Mtazamaji, na baada ya kupata yakini kuhusiana na maandalizi ya IEBC na usambazaji wa karatasi za kupiga kura kwa hivi sasa, itakuwa tuna budi kuweza kuwakaribisha wageni katika studio yetu katika siku hii ya leo ili kuzungumza mengi kuhusiana na siasa za lala salama katika uchaguzi wetu ambao tumekuwa tukiusubiri, ambapo ni tarehe 9 mwezi wa 8. Kutoka kule mwisho kabisa, daktari ambaye tulikuwa naye hata wiki iliyopita, Luchetu Likaka, karibu sana katika studio zetu, asante kwa kufika.
Nashukuru, asante.
Bwana Tomkin Baraza, shukrani kwa kufika, na pia vile vile katibu katika bunge la Wazalendo Bwana Edward Rioba pia amefika vile vile studioni.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Zimesalia siku 4 tu katika siasa za lala salama. Wewe kimtazamo wako unaridhika na kile ambacho kinaendelea nchini Kenya kwa sasa, daktari?
Kakangu, lala salama huwa kuna matatizo mengi, na kwa wakati huu mimi mwenyewe sijaweza kuridhika, maana kampeni zimebadilika kidogo, hata katika zile semi ambazo wanasiasa wanatumia, na wameanza kuvuana nguo na kusemezana mambo ambayo naona si mazuri. Iwapo wangeweza kutekeleza wajibu wao wa kunadi sera na kuuza sera zao vizuri, tungeendelea kujieleza kinagaubaga manifesto ya kila chama ama kila mrengo, na tuone vile Wakenya wataweza kupata tumaini. Lakini tumeona siku za mwisho wameweka sera kando, wameingia katika hali ya kujibizana, na pengine mtazamo mwingine ni kwamba wakati rais ameingilia waziwazi sasa kwamba ameingia kwenye kampeni, basi hapo cheche zimeongezeka, na naona pengine si vizuri, kwa sababu wanatuelekeza upande ambao si mzuri, kwa sababu kumbuka, Wakenya mara nyingi huwa tunapigana kwa sababu ya semi za wananchi, sio kwa sababu wananchi wenyewe tuko na shida, lakini wanasiasa wanatumia nafasi fulani kutupiganisha, na itakuwa vizuri wakati huu wananchi wasiweze kufuata yale ambao wanaambiwa.
Ukijieleza umesema kwamba okay, ni tumeweza kuona kwamba kuna malumbano ya maneno ambayo yanaendelea, lakini pia ukasema kwamba rais alivyokuwa ameingilia sasa hivi kwa wazi wazi kwa kishindo hizi dakika za lala salama imechangia pia. Je, unaonekana kimtazamo wako ni kwamba kama rais asingekuwa anasema kama anavyosema kuwa si watu wampigie yule ambaye anamwegemea kidogo, ili wimbi la cheche za maneno lingekuwa limepungua?
Lingepungua, kwa sababu naona kwamba mwingilio wa rais umefanya mrengo mmoja kuona kwamba anawalenga zaidi na wajitokeze kimasomaso waweze kujitetea kwa zile dhana ambayo rais amekuja kujaribu kurekebisha. Lakini kumbuka hapa awali wao wamekuwa na nafasi ya miaka minne minusu, walikuwa wanaongea mabaya kumhusu rais, na pengine rais ameona nisiende nyumbani bila kujitokeza kimasomaso, niwaambie wananchi kwamba mrengo huu umekuwa ukiongea vibaya juu yangu na mambo ambayo walikuwa wanasema si ya ukweli, niweze kurekebisha na kulainisha. Na hivyo kujitokeza kwake naona kumeongeza cheche. Hapa awali pengine ungeona rais angechukua mtazamo kama ule wa kihistoria kama ule wa Moi ama pengine ule wa hayati Kenya Kibaki, kwamba angetulia na asiingilie siasa. Lakini naye ako na haki yake kikatiba kwamba anaweza shabikia mtu yote ambaye anapenda. Kwangu naona pengine rais angetulia ama rais angejitokeza hivyo, basi huenda siasa hizi ambazo vile zilivyo hazingeelekea vile zinaenda.
Sasa zinapoelekea Tomkin Baraza, lala salama.
Naam.
Kila mtu hivi sasa atake kuacha nyuma tampiga kura mmoja, mirengo yote na wadhifa tofauti tofauti.
Naam.
Unaridhika na kile ambacho kinaendelea nchini Kenya kwa sasa?
Naridhika kwa upande fulani, tuseme kama kwa tume ya IEBC kwa maandalizi ambayo imefanya kuhakikisha kwamba mnamo siku ya Jumanne tarehe 9 watu wanaamka asubuhi na kwenda kupata nafasi ama fursa ya kupiga kura. Lakini vile daktari amesema, ukiangalia kwa sasa hawa vigogo wa kisiasa wanapoenda katika maeneo mbalimbali hawauzi manifesto zao. Unaona ni kama ajenda kuu, tuseme kama ni Kenya Kwanza, ni ajenda kuu ni kumzungumzia ama ni kwa kiongozi wa Azimio. Ukiona kama ni Azimio nao wakienda mahali, robo tatu ya mambo ambayo wanazungumzia kundi jingine. Lakini manifesto zile ambazo walikuwa wametoa wakizindua wakisema kwamba elimu, kilimo, barabara, maji, uone wakizungumzia hayo tu, ni kupakana matope tu. Hiyo ni siasa za kumalizana na kutusiana na kuweza kugawanya Wakenya na matusi. Na unajua kiongozi anatakana awe kielelezo, na ukiangalia sura ya 6 uongozi na maadili, karibu wote hawazingatii Hawazingatii yale ambayo yameandikwa hapo hivyo. Hakuna uongozi ndani yao. Maanake wao wanataka tu kupaka wengine matope, ndio watu ama wananchi wale wafuasi waone kwamba hao watu ni wabaya, ndipo waweze kuwaunga wao mkono. Kwa hivyo sio naam,
Lakini kuna swali nitakuuliza, Tonki Mbaraza, unasema kwamba pande zote mbili zinachukua nafasi ya kupakana matope wakiwa jukwani.
pakana matope na propaganda.
Ingekuwa wananchi sio wanaoshabikia matope, hao watu wangekuwa wanazungumza matope.
Sasa unajua siasa za Kenya, wananchi nao hao viongozi wamefanya hao wananchi kuwaabudu. Mtu akiona mtu fulani anaona kama ni sasa upande wa mwananchi pia wanakosea.
Lakini swali ambalo mtu atajiuliza, mtu ambaye anatizama, naam, mtu ambaye anatizama atajiuliza swali Tomkin, ni kwamba ikiwa kweli kiongozi Daktari Dr.
Naam.
Luchetu na mimi kama Rashid tunazungumza matope, vipi mwananchi ashabikie matope?
Naam.
Kwa sababu kama nyinyi mnataka sera, mkinuna kwa sababu kuna matope, kiongozi atabadilisha wape sera. Lakini ikiwa nyinyi hamfurahii sera, mnafurahia matope, inamaanisha hulka ya sisi wapiga kura asilimia kubwa, haya ndiyo mambo ambayo yanaturidhisha mno.
Wapiga kura wengi katika taifa letu la Kenya wazingatii sera na maendeleo. Wengi utaona wameegemea ukabila, vyama, hongo, ako katika chama kipi, ni mtu gani, na akiingia hapo hivyo anaona ni sehemu huyu kiongozi kama kabila letu atatufanyia nini, kiongozi wetu katika kabila letu atapewa nafasi gani. Lakini ijulikane tu kwamba hao hata viongozi ambao wanaunga vinara wakuu hawana maslahi ya wananchi katika roho zao. Wao pia wamelenga tu vyeo. Hata ukiona tu hizo nyadhifa ambazo walikuwa wanagawana hizo nominations hizo, wakisema kwamba wakichukua viti ama hatamu, utaona ni marafiki zao tu. Mwananchi wa kawaida yule Wanjiku hapo hivyo hayupo. Kwa hivyo wananchi, mtazamo wanatakana wenyewe angalie, wasifuate hongo, wasifuate kabila, wasione kama ni chama, kuabudu chama ama mrengo fulani, waangalie mtu binafsi. Manake mtu binafsi ndiye huleta maendeleo, si chama wala mrengo fulani. Ni mtu binafsi, angalie historia yake ya awali namna gani. Manake ahadi nyingi hata ambazo unaona wanazitoa, walizitoa awali, lakini hawakuweza kutekeleza. Sasa watabadilika namna gani? Wamekuwa katika nyadhifa fulani hawajafanya chochote hapo hivyo.
Na nafikiri Warioba, kama unaweza kumsikiza anavyozungumza, ametoa tahadhari kwa viongozi na wapiga kura kwamba wanayozungumza si mageni, labda waliyazungumza katika kambi tofauti, lakini maneno ni yale, ujumbe ni ule ule, maneno ndio tofauti.
Naam.
Lakini kitu ambacho ameweza pia kututahadharisha ni kwamba kuna uwezekano asilimia kubwa ya wapiga kura hatujazinduka tukaangalia tunaangalia nini kwa kiongozi bora, kwamba ile hongo bado na nafasi yake, ukabila bado na nafasi yake, mirengo bado na nafasi yake, chama bado na nafasi yake. Ikiwa zimesalia siku 4 na kama hali anayoizungumza ndio hali halisi ilivyo nchini Kenya, tunatarajia nini Edward Rioba?
Mimi asante kwa kunikaribisha katika kipindi hichi. Mimi nitaanza kwa kusema hivi. Sera zinazoongelewa sasa hivi kwenye mirengo hii si sera, kwa sababu hakuna mtu ambaye ameamka na ilani aliyoiandaa kwa ajili ya kuambia wananchi, nataka mnichague, nitawafanyia 1, 2, 3. Ukiangalia mirengo hii, kwanza kuna mlengo mmoja wakiwa maeneo yao unasikia wanasema hivi, sisi tunaweza kumchaguaje yule? Na hili hali wewe bado unakwenda kwa jamii hizo kwenda kuomba kula. Sio siasa. Siasa ni ifike, jamani, mimi sera zangu ni hii ABCD, naomba mnichague. Mkinichagua nitawaletea wepesi wa maisha. Mkinichagua nitawalinda kulingana na katiba inavyosema. Mkinichagua afya itakuwa bora. Lakini wanapokimbia kwenye majukwaa, msichague mlengo ule, na unakwenda maeneo yao, unakwenda kutafuta nini? Kwa sababu sera zako watu wako wakuchague wewe. Hizo sio siasa. Saizi ukiangalia mirengo hii yote katika ushabiki wao, hii mirengo yote ukiangalia, vijana walio miaka 35 kurudi chini wako hey, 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 wanashabikia sana. Lakini wengi wao watawashangaza viongozi hawa. Ukiangalia walio na umri wa kuanzia miaka 35 40 kwenda juu, kwanza wengi wao hawahudhurii mikutano, wanaangalia kwenye TV. Hawafiki kabisa kwenye mikutano. Wanachokitarajia ni siku ya kwenda wakapige kura. Kwa sababu gani? Tayari walishafanya maamuzi. Leo hata uweze kufanya mikutano 100 leo, kesho fanya mikutano 100 kesho, kesho kutwa mikutano 100, hutambadilisha mtu. Kwa sababu gani?
Na hapo ndo niwie radhi nikukatize. Kwa hiyo unamaanisha Edward Rioba kwamba hizi siku 4 haziwezi kubadilisha maamuzi ya
Siku 4 haziwezi kubadilisha, kwa sababu kila mtu alishaamua. Sasa hivi ukiangalia milengo yote hii, watu wako kwenye hoteli. Wakisikia mwanasiasa yuko sehemu fulani wanakwenda, kwa sababu wako kwenye hoteli, ni muda wa kula.
Wanasema tunakula zao zile ambazo hawakutufanyia. Lakini itakapofika siku ya kupiga kura ambayo ni tarehe 9, kuna watu watashikwa na mshangao. Rashidi, kuna watu watashikwa na mshangao kwa sababu wengine wameshaona tayari kwamba hapa kuna mshangao. Mimi ninachosema ni hivi, kuna mikoa minne ninawaomba Wakenya watoke. Hii mikoa minne, kuna mkoa wa Nyanza watu watoke kwa sababu mgombea urais yuko hapo. Mkoa wa Bonde la Ufa watu watoke kwa sababu mgombea urais yuko hapo. Mkoa wa Kati watoke kwa sababu wagombea wenza wanatoka hapo. Mkoa wa Nairobi watoke. Sasa palipobakia ambaye atakuwa ameshinda hapa, ina maana anaongezea sasa na top up kwa ajili ya kuwa mshindi. Mpaka hivi tunavyoongea na wewe, watu walishafanya maamuzi.
Ushafanya maamuzi. Kuna kitu ameweza kuizungumza na kinasikitisha kwa kiasi fulani anapozungumza Edward Rioba kwamba kuna mtu ambaye yuko tayari kutoka kambi hii ende kambi ile kwa sababu ya kula ili ndio aje afanye maamuzi yake. Ni jambo ambalo amezungumza na ni jambo labda pengine ambalo analiona, maanake ni katibu ambaye anatembea. Hii inamaanisha nini kwa wale wananchi ambao tegemeo lao ni uongozi bora kila baada ya miaka 5 ili wapate kitu cha kusukuma gurudumu la maisha? Ikiwa naweza kuwa ndio mchezo wangu kila siku, si sifa, lakini maanisha kwamba kuna shida iko mahali katika nchi yetu ya Kenya.
Kakangu, nianze kwa kusema kwamba msingi wetu wa taifa kisiasa sio mzuri, kwa sababu msingi wetu haujatilia maadili maanani. Ingekuwa kwamba tunatilia maadili maanani na ni kipaumbele, basi taifa lingekuwa na mwelekeo tofauti. Viongozi ambao tuko nao kwa sasa ni kio cha jamii, kumaanisha kwamba hata wananchi wenyewe wako na kasoro, na kasoro inatokana na ule msingi ambao unatokea kwamba hatujajipanga kwamba tumekomaa kisiasa, ambapo tungezingatia mambo ya sera na maendeleo kuliko siasa duni ambazo tuko nazo. Na ndio hivi inatokana kwa sababu kuna ile mahali penye tulifeli pale elimu ya umma. Ikiwa elimu ya umma ingetiliwa maanani hapo mbeleni, ukikumbuka miaka ya 90 elimu ya jamii ilikuwa inatiliwa maanani sana, na uongozi wa miaka 10 wa Uhuru Kenyatta ulianza kwa kuondoa nafasi ya vyombo vya jamii ambavyo vilikuwa vinahusisha sana kwa elimu ya jamii. Wakati ambapo elimu ya jamii imerudi chini, unapata wananchi wanaelekezwa vibaya na wanasiasa. Wakati huu siasa zimebadilika sana. Wakati huo tulikuwa na ICC. Wakati huu siasa zimebadilika kidogo, tumeegemea upande wa sera ambapo tumeangalia mambo ya uchumi kidogo pale, uchumi na ufisadi. Lakini unaporejelea hapo ndani unaona kwamba viongozi wetu ambao wako sasa katika mbio za kutafuta kura wameegemea sana mambo ya sera, ambapo siku hizi za mwisho wameacha sera na maendeleo yote kando, wamerudi kulumbana wao kama wao binafsi. Na wananchi wanashabikia kwa nini? Wanashabikia kwa sababu wananchi hawana tumaini. Ni rahisi sana kujitokeza na kuleta zile cheche, na mwananchi ambaye hana tumaini atakushabikia. Lakini ikiwa mwananchi angesimama kimasomaso na aseme la, simama tueleze vile utatushughulikia, basi kungekuwa na mabadiliko. Lakini kwa sababu viongozi ni kioo cha jamii, basi inamaanisha jamii iko na kasoro. Lakini niseme hivi, siku 4 ambazo zimebaki bado kuna wale watatu wawili hapa ambao hawajaweza kuamua, na huenda ni nafasi nzuri tena kwa hao kuamua. Na ndio hivyo umeona mitandao ya jamii na magazeti na vyombo vyote vya habari, kuna vile viko na propaganda nyingi, kuna vile ziko na ukweli wao, ambapo wanajaribu kushawishi huyu ambaye ako undecided aweze kujiamulia, na pengine hizi siku 4 zitakuwa na uzito kwa wachache.
Kwamba ni siku ambazo watu wazitilie uzito wale wagombea wote, kwa sababu kimtazamo wako ni kwamba bado kuna mtu ambaye huenda akabadilika atapokuwa ameweza kuyasikia,
Vyema kabisa, kwa sababu hata kama mimi mwenyewe sijaamua, hata simjui MCA ni yupi, na huenda siku za mwisho nitaweza kuamua. Najaribu kuangalia ni yupi ananadi sera zake vizuri, niweze kuamua.
weza kumzungumzia.
Kuna uzito.
Naam, kuna kitu ambacho kukizungumzia hapa daktari, ambacho ni kitu cha kimsingi zaidi. Kuna kama dalili za kwamba ukimwezesha mpiga kura hutaweza kumuongoza. Je, mnadhani kwamba ni moja ya falsafa ambayo inaturegesha nyuma sisi kama taifa la Kenya?
Hiyo ni kweli sana kaka Rashid. Hawa wanasiasa wengi wengi mimi nayoita wanasiasa sio viongozi, manake ni wale wanasiasa huwa wanatazama ule uchaguzi unaokuja utafika namna gani. They don't think about the future generation. Yeye bora tu apate, kama ni ugavana aingie hapo hivyo atwae mamlaka, kama ni rais aenda aanze kujitwalia mali yake, kama ni mbunge ama ni MCA.
Lengo moja tu, ukiona tu watu ni kutaka kujinufaisha wao binafsi, na anajua kwamba na hao wanasiasa hawapendi watu ambao wamesoma na watu ambao wamezinduka. Wanapenda wale watu wa chini ambao wakikuja na ahadi gushi wanamwahidi, wanamwambia tutahakikisha kwamba kila kitu hapa hivi, kila boma tutakuwa na mfereji wa maji ama sharubati itakuwa inakuja kila asubuhi. Wananchi wanabeba mikono wanasema ndio, huyu atafanya hivi. Kila barabara, kila nyumba tutahakikisha kwamba kuna stima, hivyo hivyo hivyo. Ahadi za uongo ni kama vile mtu kwa mfano anajaribu kumshawishi msichana anataka amoe. Baada ya kumoa, hizo ahadi ambazo alitoa zote unaona zinaanza kuyeyuka tu, atekelezi hapo hivyo.
Lakini uliyemuoa akitia bidii utazitimiza.
Kwa hivyo ukitia bidii ni wachache sana ambao
Kwa wakati mwingine sio mtoa ahadi, anayepewa ahadi ana mchango mkubwa kwa ahadi kutekelezwa.
sasa wengine anafuata tu kabisa, wanaahidi hivyo hivyo hivyo. Kwa hivyo akijua kwamba huyu mtu ni makini sana, huyu mwananchi akijua yale mambo ambayo ninamwambia hata nini. Utaona wanasiasa wengi sana, unapata mtu kama ni senator anakuja tuseme kama kaunti fulani, anasema nitawaletea maji, nitajenga shule. Hajui yani majukumu ya senator ni yepi. Hajui kama yeye ni kuwakilisha, kutetea kaunti na watu wa huko hivyo hivyo.
Tengeza sera katika Senate
Hawajui majukumu yao. Hata ukiona mwingine unamwambia anataka ubunge, lakini anakuambia serikali yangu. Serikali itatokanaje na ubunge sasa? Hawajui majukumu yao. Na wananchi nao wanashabikia tu. Na unaona mwananchi pia hajui majukumu ya hawa. Ndio anasema kwamba huyu seneta hajajenga shule yote, hajafanya kitu chochote. Kwa hivyo ile voter education haijakuwa nzuri kwa wananchi.
kwa wananchi.
Naam.
Na mtamleta Edward Rioba nimuulize swali moja. Ni siku nne tunazungumza kwa sababu tunalipenda taifa letu la Kenya, tukishinikiza kwamba wananchi wajitokeze wote wachague viongozi wao, manake inafika mahali kwamba nadhani kwamba uongozi ni uchaguzi wa urais peke yake. Hata yule mwakilishi wadi pale nyumbani ana mchango mkubwa katika ufanisi wa wodi yako kuelekea hadi kule katika ngazi ya juu ya urais. Unaamini kwamba katika siku ya leo wapo wananchi hapa nchini Kenya ambao hawajajua nguvu na thamani iliyopo katika ile kura ambayo wanaishikilia mkononi mwao?
Wengi wapo. Wengi wapo kwa sababu gani? Elimu ya uraia hakuna. Unajua kipindi cha nyuma, na hii kazi inafaa kufanywa na tume ya uchaguzi, kwa sababu hawa watu wanapewa pesa nyingi sana kwa ajili ya kazi hiyo. Wanapaswa kuwa wanafanya elimu ya umma walau hata kwa mwaka mara moja. Hiyo ni dhamana yao wamepewa na katiba ya kufanya kazi hiyo. Lakini kwa sababu wao wanajua wananchi si waelewa, nao wanakalia zile pesa, wanakula polepole. Lakini kitu nataka nikwambie ni hivi, kuna mtu yupo hajui kazi ya MCA ni nini. Kuna mtu yupo hajui kazi ya mbunge ni nini. Kumekuwa na debate juzi, mtu anaulizwa nini kazi ya mbunge, anakuambia ni oversight. Debate hiyo, na anagombea ubunge, hajui kazi ya ubunge. So kama kiongozi haelewi, unamtegemea mwananchi wa kawaida anaelewa? Jibu ni kwamba haelewi. Sasa hapa ndio wananchi wanapaswa kuelewa. In case wanatengeneza barabara, inaweza kuwa inatengenezwa na serikali kuu, lakini kiongozi wa chini MCA anakuja anakuambia mimi ndio natengeneza barabara hii. Kwa sababu gani? Mwananchi hajajua kile kibao, ile bodi imewekwa pale, kile kibao kinasema nini? Inasema kura. Kura ni nani? Kura unatakiwa ujue kama ni national government. Ikisema nini unajua vitu kama hivyo ujue. Sasa unaweza kuta mwingine serikali kuu inatengeneza, lakini akisha kuja hapa anakuja anakuambia unajua mimi ndio natengeneza hii, na hutamuona kwa sababu anajua si yeye anashughulika na kitu kama hicho. Vile vile kuna miradi inaletwa na Benki ya Afrika, kuna miradi inaletwa na Shirika la Fedha Duniani, kuna miradi inaletwa na yani makampuni tofauti, ma organization tofauti tofauti. Lakini kwa sababu ya kutokuelewa, wao wanajua ni MCA anafanya, wao wanajua ni mbunge anafanya, wao wanajua ni senator anafanya. Kwanza senator anaga kazi ya kuja kufanya huku. Senator kazi yake ni governor apelekewe pesa. Lakini anaweza kumtembelea diwani akamuuliza, pesa si zimefika? Si nimechunguza governor, pesa zimefika, mbona ufanyi? Hiyo ndio kazi ya senator. Senator hana kazi nyingine. Kwanza angekuwa hata wafanyi kampeni, tungekuwa tunaona nani anafaa, tunamwambia nenda. Senator hafai kufanya kampeni, anafanya kampeni ya nini? Yeye kazi yake ni kukaa pale, jamani, serikali kuu mpatieni governor pesa. Mpatieni pesa, mpatieni pesa. Hizi mmempa bilioni 5 ni kidogo, muongezeni pesa zingine. Senator hana kazi. Yeye ni kwenda kukaa tu atekeleze mambo yake pale na kushuhudia pesa zimetoka na zimefika kwa governor. Sasa senator ndiye atakayetuambia governor amekula pesa. Sasa ndio tuanze na governor, sasa kitimtimu kianzie hapo.
Kwa hiyo ni kwamba wakati mwingine kuna kabla ya kuweza kuchukua mapumziko, inafika mahali kuna watu wanasema kwamba tumekuwa na tabia moja ambayo Ni mbaya sisi kama taifa wa Kenya, kwa sababu tunakataa kuona kosa letu. Huwezi mlaumu kiongozi akienda mahali kunadi sera zake, ima za uongo ama za ukweli, kwa sababu tikiti ya kuangalia ukweli ama uongo ipo mikononi mwa mpiga kura.
Sasa
Sababu tumeona mpiga kura anasema kwamba Rashidi alikuja akatudanganya akatufanyia hivi. Kabla uamue ni Rashidi, ulichukua nafasi gani ya kuweza kutathmini wale wote waliokuja, ama uliangalia Rashidi kwa sababu ni dini yako, ni kabila lako? Kwa hiyo nafikiri tunakuwa na tukijaribu kukubali ukweli kama taifa, tutaona miaka mitano na mingine inayokuja ya maendeleo katika nchi yetu ya Kenya.
nataka nikwambie Rashidi, miaka 5 inaweza kubadilisha taifa hili kusiko kwa kawaida. Miaka 5 peke yake. Nataka nikwambie mchezo unafanywa saizi na viongozi hawa na wananchi wataniambia wanaona. Kuacha level ya urais na ugavana, tuje hapa chini. Hawa watu hawawezi kuhutubia umati wa watu. Wanachukua watu wakiwapeleka kwenye kajumba. Jamani, mnichague, nitawafanyia. Unaona vile wanafanya? Wanaogopa wakiongea kwenye umati wa watu, watu watarudi kudiscuss yale mambo, wataona yale aliyoongea ni ya uongo. Ametuambia atatuwekea kila nyumba bomba la maziwa, utakuwa unaamka unafungua uendi kununua maziwa. Huyu anasema ukweli, unaona kabisa huyu ni uo, atayatoa wapi? Lakini sasa kwa sababu wanataka kuwashika nyinyi wananchi, wanakuja, wewe niletee watu 10, watu, wewe niletee watu 5, unaleta, wewe niletee watu 6, unaleta. Sasa ukishawaleta wanaweka kwenye kajumba. Jamani, mimi naomba mnichague, nitawafanya hivi na hivi na hivi, nitakapokuwa napita huko, jamani mnipigie kelele, mnisupport. Na wananchi unajua wao wanafanya vile wameambiwa kwa sababu wamepewa 1000, wamepewa 500. Lakini hawajui kwamba ile 500 itawagharimu kwa muda wa miaka 5, kwa sababu anaenda kuzitafuta, itakapokaribia muda anarudi tena. Anarudi tena kuwafanyia mchezo aliowafanyia. Watu wanasema acha amalizie. Unajua wanastahili wanakuja nayo sasa hivi wanasemaje? Jamani nirudisheni nimalizie kazi. Sasa unashindwa. Unamalizia kazi ipi na wakati umekuwepo hatujaona? Huo ndio mchezo sasa hivi huko hapa. Nirudisheni nimalizie kazi. Sasa kazi imefanywa na serikali kuu, anakuambia mimi ndio nimefanya. Nirudisheni nimalizie kazi. Nataka kuwapatia basari vizuri. Tumesikia kuna mirengo inasema hapa basari hazitakuwepo. Sasa sijui wanakuja wananchi hawashtuki. Wananchi hawaoni kwamba watu shule itakuwa bure. Hawaoni. Kama shule itakuwa bure kweli, mtu ameingia na amesema itakuwa bure. Basari ni ya nini sasa? Basari inakufuata ni ya nini? Kwa sababu already pesa zitakuwa zimetumwa shuleni moja kwa moja.
Na mtazamaji, kuna mengi ambayo tunayozungumzia katika siku hii ya leo, na pia vile vile kuna hoja ambayo imezungumzwa na Tomkin Baraza ya tume ile ya IEBC. Na kuna msemo mmoja hao wahenga huwa wanatoa maneno ya busara, ambao msemo huu hauwezi kuepuka kama wewe ni mpiga kura, hauwezi kuepuka kama wewe ni tume zile ambazo zinasimamia uchaguzi IEBC, maafisa wa polisi, na huwezi kuepuka kama pia wewe unatafuta uongozi. Unasema kwamba mvunja nchi ni mwananchi na mjenga nchi ni mwananchi. Tukirudi tutakapate maana ya msemo huo na tuangalie vipi tunaweza kuwa tuwajenga nchi na wala hatuvunji nchi.